Hesabu 23:23. Wangapi wanaifahamu hiyo verse?
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel. Sasa habari za Yakobo na Israel zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Maana yake kabla ya hapo habari za Israeli zilikuwa hazi. Kila tukio lililobeba matokeo yaliyo sahihi kwenye maisha yako, hiyo ni habari. Kila tukio lililobeba habari mbaya, kila tukio, kwa sababu katika tukio lazima pawepo na kitendo kilichotendeka. Sasa hawa Yakobo na Israel, maana yake kulikuwa kuna habari zao ambazo zilipaswa kusemwa, lakini hazikusemwa. Kuna matukio yaliotakiwa yatokee kwao, kwa sababu habari ni mawasiliano yenye maarifa ambayo popote palipo na habari kuna watu ambao wanalengwa kupokea hizo habari. Na kila aliyetengenezwa na Mungu anayo habari ya kuwasilisha mahali. Kila aliyetengenezwa na Mungu anayo habari ya kuwasilisha mahali. Kila aliyeumbwa na Mungu anayo habari ya kuwasilisha mahali. Ndio maana Mungu alipokuumba, ajenda yake ya kwanza, it was all about life. Ajenda ya Mungu alipokuumba ya kwanza ilikuwa ni kwa habari ya uhai. Ndio maana maandiko yanasema akaiwekea pumzi nafsi. Alipoiwekea pumzi nafsi, mwanadamu akawa hai. Kwa hiyo habari ya kwanza ambayo Mungu anaiashiria kwenye maisha ya mtu ni uhai. Alafu Mungu akasema huyu aliyemfanya kwa mfano wake akamweka akazae na kwenda kuongezeka. Maana yake habari ulioibeba ni ya kuzaa na kuongezeka. Alafu maandiko anasema ili tuweze kutawala na kumiliki. Maana yake kutawala na kumiliki nayo ni habari. Sasa Yakobo na Israel, Biblia inasema hawa habari zao zilikuwa hazisemwi. Na siku zote dhumuni la habari ni kufikisha taarifa. Na kila mwanadamu ana breaking news. Breaking news ni habari ambayo inakuja pasipo matarajio. Kila mtu kwenye maisha yake, Mungu anapompa aishi kwa miezi 12 kwa siku 365, maana yake Mungu kuna breaking news anaziweka kwenye maisha ya mtu. Lakini kazi ya giza kupitia uganga ni kuhakikisha kiti cha kiganga hakipitishi taarifa. Watu walio kinyume na wewe kupitia uganga ni watu wanaojua taarifa zako kuliko unavyozijua za kwako. Wanasemaga ya kale yamepita, mimi na moto ulao hawawezi wakafanyaje? Wakaniloga. Na unasema kabisa hapata kuwepo na uganga wala uchawi juu yangu mimi. Mimi ni uzao wa Israel. Mbona wanakuloga? Let me tell you something. If you see anybody, ukimwona mtu anayekuja anasimama na kuna udhihirisho wa Mungu, lazima ana private room yake, ana chumba chake cha siri na Mungu. Waganga wana tabia ya kujua habari. Waganga wana tabia ya kuona far away kuliko sisi sometimes. They are always working hours zao. Ndio maana muda wao wa kazi siku zote, sisi tukiwa tumelala, wao wanafanya kazi. Hauwezi kuwakuta wako makaburini saa 8 mchana. But during night hours, wakati wa usiku, they are busy kwenye roundabout. Wakati wa usiku, they are busy kutembea. Wakati wa usiku nafsi zao hazilali. Kwa nini hawalali? Na siku zote waganga wanatafuta area of your weakness. Wanatafuta eneo gani kwenye maisha yako na udhaifu. Wanapopokea habari ya kwamba huyu anaenda kupandishwa cheo, ndio wataangalia kwenye familia ya hawa kuna ugonjwa gani? Kuna kansa.
Kwa ndio unashangaa kila ukijigusa upande huu kwenye koo, koo linakeleketa. Alafu unaenda hospitali, daktari anasema kwa dalili hizi tayari una kansa. Daktari akishakwambia kwa dalili hizi una kansa, tayari kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako inabadilishwa, you start to accept the information. Waganga, they can read your information. Ndio maana watu wengi sana wanaopenda uganga wanapendaga sana kujua taarifa. Ukiona mtu anayependa sana kujua taarifa za watu wengine, jua ana spirit of witchcraft. Hivi unajua kuna mtu akiona tu umevaa kitu kizuri, anajaribu kuangalia hii ni fake au original, inamuhusu. Unajua kuna mtu akiona tu siku hiyo umesuka mwenyewe nywele zako rasta paka huku chini, anaanza kusema hey, msono wenyewe ule, rasta zenyewe zile, angesona Afro King tungesema kweli. Hapo kasona tu. Nilienda kuhubiri mahali fulani kwenye kijiji. Kwa hiyo kabla sijaenda huko, na nilikuwa najua hiyo kijiji kina kazi kweli kweli. Kwa kila siku nikasema Mungu, kila siku, kila siku naomba for almost 1 year and a half, ninaomba kwa ajili ya kile kijiji. Almost 1 year and a half. Kwa hiyo nikaenda nikafanya kikao, nikasema nitawaunganisha wachungaji wote wa kile kijiji, wa kata nzima, wachungaji wote nikawaunganisha, tukakubaliana. Bado siku 5 mkutano, mwenyekiti ananipigia ananiambia wachungaji wote wamejitoa, nimebaki peke yangu. Wakasema huyu anayekuja lazima atakuwa anatumia Freemason, lazima ni Freemason. Ndio maana watu wengi wakifanikiwa within the church, kanisa linasema huyu mtu ni Freemason. Nikamwambia nimejinyima ili nitume hela za huo mkutano, either they like or not, nitakuja kwenye huo mkutano. Nikaenda kwenye huo mkutano, yule pastor baraza lake la wazee likavunjika kwa sababu kwa nini nafungamana na Freemason? Kwa nini anaungana na Freemason? Lakini I'm telling you, day 1 watu wakagoma kuja, day 2 wakagoma, day 3 nimefika tu pale, natoka tu kwenye gesti bubu ya kijijini, ninasikia tu pepo zinalipuka kule. Watu wakasema tu wapelekeni kwenye ule mkutano wenye maombi. I'm telling you, 9 days niliona wonders za Mungu kwenye kile kijiji. Lakini waganga walihakikisha wanazuia hiyo habari. Kama waganga wanaweza wakazuia habari ya neno la Mungu, how about you? Let me tell you something. Whenever you have a good news, ukiwa na taarifa yoyote nzuri, ulimwengu wa roho unakuwa uko aware. Ulimwengu wa roho unapostuka, lazima utengeneze resistance kwenye performance zako. But I'm here kukuambia ya kwamba ikiwa kuna muujiza unaopaswa kutokea ndani ya miezi miwili iliyobakia, it has start from you. Lazima uanze kutoka kwako. I see your miracle in the mighty name of Jesus. I see your miracle in the mighty name of Jesus. Nasema habari yako lazima itokee. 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 In the mighty name of. Mwalimu wangu wa protocol alinifundisha, akaniambia kiongozi yoyote aliyebeba dhamana ya watu anapotoka taifa moja kwenda kwenye taifa lingine, lazima protocol wake, walinzi wote watangulie kufika kwenye hiyo nchi. Lazima wakaangalie mipaka, angalie airport atakayoshuka, lazima wakakague magari atakayotumia, lazima wakakague kila mahali. Nikamuuliza mwalimu darasani, kwa nini? Akasema mfumo wa utawala unaamini kiongozi anawindwa. Mfumo wa utawala unaamini kiongozi anapoenda kwenye taifa lingine au anapoenda sehemu nyingine, ni kuna taarifa lazima zinafika mapema. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wako kinyume na yeye, lazima watengenezwe kwenda kufanya mashambulizi. Oh, nikasema oh. Toka hapo nikajifunza, kabla sijakanyaga kwenda mahali popote, I send angels. Ninawaambia malaika, tangulieni mbele yangu, kanisafishieni kila kitu, kila kitu. Na mimi nawatuma malaika kwa ajili ya miezi miwili iliyobakia. Ninawatuma malaika wako waende ofisini kwako, nawatuma waende kwenye nyumba yako, nawatuma kwenye kazi zako, nawatuma kwa watoto wako, ninawatuma hao malaika waende kila mahali ili wakaondoe mashambulizi yote ya uganga yasiinuke kinyume na wewe, in the mighty name of. Let me tell you something. You have the news. You have the news within you. Unayo habari ndani yako.
Ambao Mungu anaivisha, aivisha habari kwa moto wa gesi, anaivisha kwa moto wa mkaa. Na Mungu anasema Jumatano ya leo hapata kuwepo na uganga tena, na kila uganga uliofanyika katika habari ulioibeba leo ninaenda kuondoa. Leo nafukuza waganga kazi hapa. Kuna waganga waliwaambia watu ya kwamba kazi imeisha, mimi nawaambia kazi bado. Hawa watu ni mali ya Bwana. Sema I'm the product from the heaven. I'm the product of mercy. Mimi ni bidhaa ya rehema. Mimi ni bidhaa ya Mungu. Sema I'm the product. Sema hawataniteketeza, hawatanipiga tena, hawatanikandamiza tena. Nasema hata kama ni usiku, waganga waga wanatumwa waje wakukandamize, hata kama ni alfajiri, hata kama ni muda gani. Leo ninawapa sentence of death. Leo ninawapa sentence ya mauti kwao. Hawatakugusa wewe na nyumba yako, hawatakugusa tena waganga. Sikilizeni waganga, kazi yenu inaisha. Hii miezi miwili lazima tutoboe, lazima tutoboe. Hatuhitaji mlango wa kupita, hata kwenye paa tutapita, hata raba sataya. Biblia inasema alikuwepo mgonjwa na Yesu alijaza watu wengi. Yesu alipojaza watu wengi, wale watu hawakutafuta mlango, walitafuta paa, wakampitisha kwenye paa. Na mimi nasema iwe ni milango ameizuia, yawe ni marango amefunga, utapita tu katikati yao in the mighty name of Jesus. Hata kwenye paa utapita, hata kwenye paa utapita. Sema nitapita, bado miezi miwili nitapita na uzima wa afya yangu, nitapata uzao, nitapata kazi, nitapata biashara, nitapata whatever I want, nitapata nachokitaka in the mighty name of 20 years now I have seen God akiarrest witchcraft. I have seen God akiarrest uganga. I have seen God kwenye different trials za nguvu za giza. I'm telling you today, nguvu za giza is nothing before our Lord. Nguvu za giza si kitu mbele za Mungu wetu. Leo I'm telling you, kuna watu kesho hawatakuangalia machoni after today prayer. Kuna watu watakutazama machoni after today prayer. They will come na kusema samani, kila nikienda kwa mganga, mganga ananiambia usimguse huyu, ameshindikanika. I'm telling you, kuna watu watakufuata watasema, kila nikienda kwa fundi wa jadi, fundi alikuwa anasema huyu kaaga kwao. Utamwambia sijaaga kwetu, bali I have the power of God. I have the power of God. I have the power of God. Receive the power of God. Receive the power of God against uganga. Ninaona watu 35. Wengine wako online right now, wengine they're in this house of the Lord. I command right now, hizo nguvu za kiganga kwenye eneo la fedha, hizo 10,000 10,000 ziachiliwe, hizo 10,000 10,000 ziachiliwe, hizo 10,000 10,000 ziachiliwe in the mighty name of Jesus. Uganga kwenye fedha, waliofungwa na uganga kwenye hera, waliofungwa na uganga kwenye hera, waliofungwa na uganga kwenye hera. Naposema uganga, ni position ya uganga, ni nguvu za giza. Kuna waganga ambao wamepokea pesa ili miezi miwili iliyobakia uchumi wako usifunguke. Kuna waganga ambao wamepokea pesa ili miezi miwili iliyobakia biashara zisifunguke, ajira zisifunguke, vitu visifunguke. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, hiyo habari yako kwenye fedha iliyoshikiliwa na uganga iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa. Na waona wakiwa kwa huyo mganga wa kienyeji. I see them wakiwa kwa huyo mganga wa kienyeji. Naona jina lako linaitwa kwenye kombe, ule uganga wa kombe, ule uganga wa kombe waliokuita kwa nguvu.
Na mimi kuanzia herufi A mpaka Z iliyowekewa kwenye kombe ikavutwa kwa sauti, ukaitwa kwa sauti ili uteketezwe kwa sauti, ninaamuru right now in the mighty name of Jesus, walipokuita kwa sauti, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, in the mighty name of Jesus. They want your chair. They want your chair. Wanataka kiti chako. Wanataka kiti chako. Wanataka kiti chako. Wanataka kiti chako. They want your chair. Wanataka kiti chako. Wamekuwekea mtego wa mauti hapo. Ni mtego wa kiganga. Ni mtego wenye uganga. I command right now, huo mtego wa kiganga kwenye iko kiti, mtego wa kiganga kwenye iko kiti, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Kuna mtu wako wa karibu sana, na waganga wanajua kabisa, ili wakumalize malengo yako yasitimie mwaka huu, lazima wamuue huyo mtu. Washaandaa paka mtego, wanataka wamtoe kwa ajali, wanataka wamuondoe. Wao watu wako kama watatu. Mmoja ndugu yako anataka aondolewe kwa njia ya mtego wa ajali, mwingine kwa njia ya chakula, mwingine kwa njia ya ugonjwa. I stand today. I said you, I stand today, I stand today, I stand today, I stand today. I said you, ninasimama mahali palipobomoka, ninasimama mahali palipobomoka. Huo uganga uliowekewa kwenye mguu wake anaotumia kuendesha gari, popote alipo, huo uganga aliowekewa kwenye mguu anaotumia kuendesha gari, ninaondoa mwiba wa kiganga, ninaondoa mwiba wa kiganga, ninaondoa mwiba wa kiganga in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.